Sijasema kwamba Jubilee ilifanya vyema. Nilichosema ni kwamba tuko katika hali fulani ambamo ama ambayo tumewekwa ndani yake na serikali iliyopita. Sasa kilicho muhimu ni tufikirie, je, ni vipi tutasuluhisha shida ambayo tunajipata kwake. Tusibaki pale kwa kulaumu Jubilee tukakosa kutafuta suluhu. Na kwa hivyo ni kweli kuna mambo kadha wa kadha. Naamini kwamba wazazi walifaa pia waelezewe vizuri, kama kwa sababu ninapoketi hapa mimi ninavyoelewa CBC, ninaamini kwamba kuna Wakenya wengi sana, wazazi wengi sana, walimu wengi sana ambao hawajaelewa CBC kwa ukamilifu.
Kweli.
Na hasa ni kwa sababu waziri aliyetoka wa elimu Profesa George Magoha ni waziri ambaye, na hilo si jambo ambalo halijulikani, ni waziri ambaye hakutaka kusikiliza yeyote, hakutaka kusikiliza washikadau. Ni waziri ambaye hata alikuwa anatusi maafisa wa elimu. Ni waziri ambaye rais aliondoka alifanya makosa makubwa. Manake huwezi kufanya a surgeon, yani mtu ambaye kazi yake yeye ni upasuaji wa wagonjwa, na unajua mgonjwa anapopasuliwa ni kwamba yeye hata hajijui, hajitambui, tayari amelala, ukamfanya ni waziri wa elimu. The greatest tragedy to have ever happened in the Kenyan education system was making George Magoha Minister for Education. Mtu ambaye hataki kusikia maoni ya yeyote, hataki kusikiliza, haambiliki, hasemezeki. Na ninataka kuamini kwamba waziri aliyeko kwa sasa yeye atakuwa ni mtu mwenye kusikiliza. Manake CBC, matatizo tuliyo nayo katika wizara ya elimu ni kwa kutokana hasa na waziri aliyetoka kukataa kusikiliza wale wanaohusika katika elimu.
Kwa nini unafikiria wenzako katika seneti au katika bunge la kitaifa hawakumtoa? Sababu huko bungeni hawakumtoa Waziri Magoha?
Wewe unajua Bwana Muitiriri, unajua hali ambayo ilikumba bunge lililopita, kwamba ukisema tu kama ulikuwa kwa kamati unatolewa. Uamuzi ukitolewa mnaitwa katika ikulu, mnaambiwa, si kujadiliana, mnaambiwa mambo yako hivi, you toe the line, la sivyo toka uende. Na kwa hivyo wale hawangeweza kufanya chochote kuhusu huyu waziri. Lakini waziri na Mungu, mimi simlaumu, Mungu ampe amani, lakini amekosea taifa letu, amekosea nchi yetu, amekosea watoto wetu. Na jambo hilo tunataka kuomba kwamba yeyote atakayefanywa waziri katika wizara ya elimu ama katika wizara nyingine yoyote, tafadhali ni lazima usikilize wale ambao wana ujuzi katika sekta hiyo ambamo umejipata.